Habari, karibu Jifunze Graphics YouTube channel. Leo tunaenda kukata picha bila kuathiri background ya nyuma. Mara zote tunapokata picha na background pia inakuwa imekatika, picha ambayo ina background kabisa, yani picha moja, picha kama hii ambayo sio picha mbili. So jambo la kwanza kabisa tutaifungua hii background kwa kuduplicate, I mean kwa ku right click then weka okay. Tutaiduplicate kwa kudrag mpaka kwenye hii layer hapa, then naenda kuikata. Kuna njia nyingi za kukata, ila leo tutatumia njia tofauti kabisa. Tutatumia quick selection. Baada ya kubonyeza quick selection, nitakuja kubonyeza kwenye hii alama ya jumlisha. Kuna toa na kujumlisha. So nitaanza kudrag kama hivi. Okay, control plus kuzoom. Sehemu kama hii hapa ambayo imezidi, kwa hiyo unakuja kwenye jumlisha afu unapunguza kama hivi. Kwa hiyo ukitaka kupunguza unakuja kwenye kutoa, ukitaka kuongeza unakuja kwenye kujumlisha. Kwa mfano hapa nitaka niongeze sehemu hii, nitakuja kwenye kujumlisha hapa afu nitaongeza kidogo. Kwa hivyo. Okay, baada ya kumaliza kuna njia tofauti tena namna ya kupata hii picha peke yake ambayo tume select. Kwa hiyo unaweza kwa control J ikawa tayari imeshajikata, inakuwa na baki peke yake kama hivi. So kwa kawaida ukikata picha kawaida, ukimaliza, yani ukitaka kutoa kitu ambacho unataka kukitoa, kama ni mtu ambaye unamkata, huwa inabaki hivi kawaida. Kwa na background pia inakuwa imekatika. Sasa basi, kitu ambacho tunachoenda kufanya hapa ni kwamba tunataka tutoe picha na background ibaki, yani bila kukatika. Maana hapa kama tukitaka kuitoa hii, nikitaka hapa kuitoa labda kucopy au kukati, niki control X kukati, maana yake nimetoa mpaka background ya huku nyuma pia nayo imekatika, kwa sababu ni picha moja. Control Alt Z kwa undo. Sasa tunachoenda kufanya ni kwamba tunachohitaji ni hii background ya nyuma pia ibaki ionekane, yani means tuone nyuma ya huyu mtu, majani haya kwa huku nyuma tuyaone, kitu ambacho kwa kawaida haiwezekani. Sasa hapa ndipo tunapoenda kufanya ili iwezekane. So jambo la pili, ukishamaliza kufanya hivi, kama umekuwa umeshaitoa hii selection kwa kubonyeza select deselect, kama umeshaitoa na umeshakata picha, unachoenda kufanya ni una control kwenye keyboard na kubonyeza hapa katikati. Ukishafanya hivi, una select layer ya chini hii hapa ambayo ni full ambayo haijakatwa. Ukisha select unakuja kwenye select, modify, expand. Hapa utaweka 20 pixel, 20 au 30 vyovyote, then unaweka okay. Ukishaweka okay, hii selection inakuwa imejitanua kutoka sehemu ambayo ilikuwa. Baada ya hapo, hakikisha umeselect layer ambayo ina picha nzima, so hii ambayo tumeikata.
Hii naweza nikatoa jicho hili kwamba isionekane. So na select. Baada ya kuselect unakuja kwenye edit, fill, unaweka okay. Ukishakuja kwenye fill hapa, unakuja unabonyeza hii content aware. Kwa inaweza kaa labda iko hapa au hapa au hapa. Kwa unabonyeza hii content aware. Ukishabonyeza hii hapa unaweka okay. Unasubiri kidogo na load. Hapo tayari picha inakuwa imetoka bila kukata background. Baada hapo na control D kuselect hii nani. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba picha halisi hapa chini na picha ambayo na kazi na amini na layer ambayo tumetoa background ya nyuma, amini ya picha tupu ni hii hapa, ambao picha yake hiyo huko juu. Kwa hiyo nikificha hii, nikiselect hii na hii, unaona kabisa kwamba nimekata mtu bila kukata background ya nyuma. So ni hivyo tu. Okay. Kwa tukate na hii hapa picha. So ni steps ni zile zile. Jambo la kwanza kabisa tunaanza tuna duplicate picha hii, control J, duplicate. Okay. Baada ya hapo tunaikata. Tutatumia ile ile tool ya quick selection. So tutaanza kudrag kama ifuatavyo. Okay. Nilitaka kupunguza, naenda kwenye natoa. Kwa hiyo nitaka kuongeza kama hivi, nitaenda kwenye alama ya kujumlisha. Okay. Baada ya kumaliza, naweza nika control X kucut, control V kupaste, au control Alt Z, au nika control J moja kwa moja, kwa nakuwa nimeikata moja kwa moja. So kinachofuata ni vile vile, uta control kwenye keyboard, utabonyeza hapa katikati ili ku make selection ya picha ambayo umeikata. Kinachofuata uta select layer ambayo ndio picha nzima bila kukatwa. Utakuja kwenye select, modify, expand, utaweka 20 au 30, utaweka okay. Baada ya hapo utakuja kwenye edit, fill, content aware, okay. Utasubiri kwa dakika kadhaa. Okay, done. Control D. Kwa hiyo picha yetu tayari inakuwa umeshaitoa bila kukata background. Kwa ni hivyo tu. Thanks for watching. Usisahau kushare, kusubscribe, kulike. Asante.